Ni taarifa kutoka hano studio yetu ya Kumbusa TV. Taarifa ya kwanza china nayo kwamba ni mauaji ambayo yatokee tarehe 14 mwezi uno wa shano mndani mwa New York. Ya kaidi ambayo ikuendelea ni kwamba ni Rais Joe Biden kubula mndani mwe New York. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wasinyaji na watekelezaji wa Kumbusa TV, kwa mazina ni mie Ali Amadi Mnyati. Chamletera ni taarifa kutoka hano studio yetu ya Kumbusa TV. Kumbusa TV yamletera ni taarifa ama matukio ambayo ya kuendelea mndani mwe New York Buffalo. Taarifa ya kwanza china nayo kwamba ni mauaji ambayo yatokee tarehe 14 mwezi uno wa shano mndani mwe New York. Ya kaidi ambayo ikuendelea ni kwamba ni Rais Joe Biden kubula mndani mwe New York, Buffalo, New York, kuwasili siku dajero na kuiza kuenga rambirambi wafirwa wose kwa hamwenga. Baada matangazo yetu ayo maidi kwamba nachikonga chingire kidogo undani kulingana na tatizo dino ditokee mndani mwe Buffalo, New York. Tatizo dino ditokana na kwamba ni kijana yumwenga ambao kumwitanga Benton avamie kati ya masoko amakulu mndani mwe New York ambao chukutumia hasusan chue chukuishi mndani mwe New York, ambao masoko yetu amakulu sana ni kama Walgreens, Walmart, Sam's Club, Tops, masoko kama hayo ni mojawapo ambao chukutumia, na unaweza kusinya siku da tarehe 14 ambayo kati ya masoko yanodimwenga jake nijodivamiwe na kujamanyika uhalifu mkulu sana, na ni unyama ambao ujamanyike. Na kijana huyo ni kijana ambao ni mzungu wa kungala, ana miaka 18. Mwana huyo ni mwana ambayo ye mwenye kudai kwamba kajaribu kujamanya uchunguzi, kaona kwamba usevino kuno kukuelekea Marekani huenda ya dakika zunguluka na majush na watitu. Kwa hivyo kwa kuhofia mbuli kama hiyo, mwenye kadai kwamba kaona bora aanze kuhungula kati ya watitu. Kijana yuja suku ijo kabahatika kuingira edi soko ijo da Tapsi na kulumiza wandu 13. Kati ya 13 hao 10 wafa, watatu nao wache mndani mwa hospitali mpaka usevino ni dawa. Kwa hivyo kati ya 10 hao nao wadoka wagwira kwamba washano mtandatu ni wavere, wanne ni wagosi. Mtandatu ni wavere, wanne ni wagosi, na wose nao ni wandu watendembani wafire kale. Na kati yao nao yu mwenga wake ambao niye kidogo ni Mpororiko, lakini watu wose ni watitu. Inaona kwamba yaonyesha kwamba kakaukaula sehemu ambayo ya watitu tu wa kupatikana. Na taarifa zichibwire kwamba na baadhi ya video zake na chimwikieni waja ambao wenye wakunga wadaye kumwelewa kwamba kama saluvi angeza jamanye ditukio jero ne haja ambao na keza kugwira na mzee yumwenga wasemwira vedi vya kutosha, akamuza mazingira ya haja vindu kama hivyo, inama na dakaidi ya keza mission yake kaichumiza hivyo kuhitajika. Kwa hivyo Marekani mpaka usevino ukabila bado ucheao, ukabila ucheao, licha wenye wagomba kwamba ukabila ukungigwa, lakini bado ucheao. Na kijana uno kafanikisha kukoma wantu 10 na ikiwa watatu we mndani mwa hospitali mpaka usevino. Na bahati edi Jero ambao ni siku da talaza ambao ni tarehe 17, rais wa Marekani kafunga safari no abula hano mwe state ino ya New York, naweza kuza kuonana na wafirwa wose. Na uzuri wake Joe Biden akeze kawafariji va kutosha wandu wano, kaita nao family hadi family. Family ino ekala nayo karibu nusu saa ama dakika 25, alonga nao wafariji, alafu wafosa wengira family nduhu nao nusu saa ama dakika 25, mpaka familia zose kahakikisha kwamba kagwirana nazo ambao zigwirane na majanga. Lakini cha muhimu zaidi ambayo asisitize ni kulingana na hizi sheria ya kumiliki silaha. Sheria ya kumiliki silaha, Joe Biden jero kaika wazi kagamba kwamba yabidi izungumzwe kifedro, yabidi izungumzwe kifedro. Na mbuli nayo unagamba kwamba yangaizungumzwe kifedro, ina maana ina mwelekeo fulani, kwa sababu mara ya kwanza nikajamanywa tu jaji fulani kalonga, jaji fulani, wantu fulani wigombera, Republican hawakuyunga, Democratic wayunga, vindu kama hivyo. Lakini haluse vino ina maana angaisoligwe igalwe kisheria kifedro yenyewe, ili kusudi idahe kuzungumziwa zaidi utaratibu gani mndu akudaha kumiliki silaha. Kwa sababu gani yeno ileterwe? Unaweza kusinya mwana uno ni mwana na miaka 18, lakini hasara hiyo igalize jero ni hasara nkulu sana, ambao ikudaha kuonekana kuna wantu ambao wantu 10 wose na wekala familia zao zikala ambao zikawategemea, yejero kawasababisha kwamba walawe mwe dunia bila sababu yoyose ama bila hatia yoyose ija. Na sononi msokozeni zaidi, kwanza hebu nachinda kumwinka nafasi mtangazaji wetu nachione matukio mbwani di kuendelea huko Tapsi.
Okay, ni kama vino wano ni news, YNN we hano, Kumbusa TV chi hano, MBC 4 we hano, chibwirana hano kwa kujamanya kazi kama ino kwa kuhakikisha wantu wetu wapata news kama zino, ili wazipate wantu wetu wapata news kama zino ziagale tragic kama ino ilage mndani mwe Buffalo jero mida ya saha, tragic ino ilaga mida ya saa 10. Wantu watoigwe haba hivyo mkuona, sio 13, si wantu wadodo male, ni wantu wengi sana. Uyakomirene kabwirwa hause vino mndani mwe jela, lakini si mtu wa hano male, wagamba ni mtu alawire kutoka hale, keza hano kabasa kukoma tu. Ni kama hivyo, ni sababu yeye, lakini yaandikwa tayari ni Mwenyezi Mungu. Hause chawagambira wantu wetu, mbuli kama zino mbuli zihiye sana, especially kwa wazana wetu nacho wamanye, sino wapate moyo kama ino ya kujamanya mbuli kama zino. Basi yuno vino hause vino kengera mikono. Yeye naye si jero kugamba jero na afakate au luvina afakate, unga afungwe maisha yake, au ahukumirwe kufungwa mpaka kafira mndani, au ahukumirwe kukomwa. Faida yake ni mbwani hause? Kapatikana yeye meso. Basi wandugu zangu ni kama hivyo, na nuyeba kwe studio, weyangwe kwe studio na wamgambire ni mengi yani. Asanteni sana. Kama ino hano ni Transit Police K9. Ni kama ija haja ni Transit Police kawaida. Ija haja ni FBI, kuja kunyuma ni State Police, kuja kunyuma kuja ni Buffalo Police. Wabwirana kuwa wose wabwirana hano kuhakikisha wapata motivation yo mtu yuno, icho chimjamanye mpaka kaswa bunduki alawe uko yose izamage Tapsi dino di hano, Tapsi dino mkudiona hano. Alawe uko kose kalawa izamage Tapsi dino di hano atoe wantu kiasi ino, yani wantu 13 awaswere luhu wao, Haraka haraka na kuno bado ye akwizinga koma kajika ezinge mndani mwe social media. Basi ni mbuli hiye sana jamani, lakini nanigambe nachihakikishe ino hekulaga iraza nawe tumale awazana yetu nachwa tazari. Basi ni kama hivyo ndugu zangu, sunaike hale na Kumbusa TV cha kuletera habari kama zino jero. Ino ni Kumbusa TV, ni mie mtangazaji wako hano heditokeyo diagale hano kama ujeni molo na nibaki kwa studio kwa wenzangu yani, na mgambire ni mengi inshallah yani.
With the intent to kill niggas. Niggas is not strapped up to kill your ass back. Get strapped the fuck up. Get strapped the fuck up. Get your license to carry. Shoot the fucking, it's worth it. It's worth it. Get your license to carry. Do what you gotta do to protect yourself because they want to fucking waste war. They want to waste war. And President Trump, let me tell you something. I don't give a fuck. He did give money to like start these black cops. He did a lot more for black people than President Biden would ever do.
Kama vino mkona
I don't give a fuck about the Biden administration.
hano ni tragic ilagejero mndani mwe Buffalo
And President Trump is a straight fucking racist, and he tell you what it is. But at the end of the day, it is what it is.
taxi
You see what you're working with.
distone dino mkona hano na ni dizumu hadodo ni taxi ndino hano distone dino hano dagamba taxi kwa halagala tragic hiyo mbwanga keza na bundiki kakoma wantu waidi heise akaje kakendera kundani kakoma mpaka 13 11 kundani kwa 10 kundani samani 10 kundani watatu heise. Basi kawagoneza kama hivyo mapolisi vinomkona hano ana vyama vishano FBI, USCIS, Buffalo Police, Transit Police woswabwirana hano, State Police woswabwirana hano wa jama nyambule kama zino kwamba tragic kama ino ni ya kwanza kuaga mndani mweka ino ya Buffalo. Wantu kukoma kiasi ino wantu 10 na upoko 10 kubwa 13 kulagalaga male sehemu no ni zino hano ni Jefferson na Utica. Kwa habari kama zino ikala hang'anda Kumbusa TV kila wakati nozipate tragic kama ino inalagala mda mwe Buffalo. Basi Kumbusa TV hakikisha kupata habari kama zino. Basi nani tumebak kwe studio, kwe studio basi ni kama hivyo nywe monire hano mbulizi agale na wenge yangu kwe studio kuwa mwihene mwingi yani inshallah. Pata hano mbwani umwana uyo akomire si mtitu male ni mwana wa chihundu, ni mhundu akomire ni mwana wa chihundu, ni white boy kavangoza kimilitare yaonekana mwana na alawiro militare au alongozo kwa militare. Nufafanuze tuchukujaribu kuuza uza wantu hano mwana huyo picha yake nona ni jamaa hizo tafiti vankada hakuipata yakala mwedisto mnaondo bahatika kumpata picha yake, lakini ni mwana chihundu si mtitu male ni mhundu. Ni kama hivyo mmanyize mwana jamanye vino mwana chihundu na akavangoza chimilitare, ingawa watu wano haki kama kala ko militare au kala kuhi, lakini akavangoza kijeshi. Basi ni kama hivyo ndugu zangu, sinomwite hale kwa tokeo dino icho chose na chage hano chihano na chemgambireni yani.
Tapsi. Na bahati yedi mtangazaji wetu skudi yedi ambao tukio litokee, basi yeye naye ne haja akasola baadhi ya video ambazo zitokee.
That all white people are violent. I said, not all white people. And he said, well, white people are the people that colonized the world and everywhere they went. I said that was only a small group of them. Then we started talking about the Romans. We started talking about the Greeks. We started talking about Kemet. We started talking about race. And I said, well, there's only one race of people. He said, no, he feels it's different by the genes. I said, well, we started talking about the trees and dogs, and is it races of dogs? Is it races of trees? And he said, well, maybe we disagree, but it's okay. And then I asked him, well, what would you want to do if you can do anything? Because I know that you're going to school to be an engineer. Long conversation. He said, I would like to make a time machine. I said, oh, okay. What do you? And I said, what do you need to make a time machine? He said, silver. I said, oh, okay. That's about I know about it. I don't know about it. Then we were talking. I said, who made the pyramids? He said, UFOs. He said, I seen a shapeshifter. I said, you see one in person? He said, yeah. I said, oh, okay, then. Okay, then. Then we just started talking about Other history stuff, other people were, oh, the one other guy was out there. This is talking about American history.
So when you walked away from that conversation, did you think he was capable of committing the acts of violence that he's accused of?
If you ask me right now, is that kid I talked to on Friday racist? I would tell you no. That kid that I talked to, nah, he wasn't racist. But obviously he was.
What do you think happened? Have you read his manifesto?
I read bits and pieces of it, and I think he just played me because he had a little nervousness with him. That's why I bought him something to drink. He like took his water bottle and he like scrunched it.
You brought him a drink.
Yeah, I bought that kid something to drink because he first drunk the first water, and then he went back to the store and in the midst of talking, and I said, okay, he came back out, and then he drunk it again, and then he took the water, a little bit that was in it, and put it in the cap and drunk it. I'm like, okay, what is that? Okay, are you thirsty? You want something to drink? I gave him some money. He went in the store, he gave me my change back, and we chit-chatted for a little bit more. And I'm like, well, okay, where you going after this? He said, I'm going camping. I said, well, if you want to see the countryside, you should go to Niagara Falls and you should go to Lewiston. He said, you really think I should go to Niagara Falls? I said, yes, it's 7-1 in the world. You should go there.
So as you're processing, as you're thinking about this conversation that you had with a man who caused so much heartache and pain in this city, what are you thinking now?
Evil genius just came to my head
Evil genius.
because evil what he did on Saturday, but the way he played me, because I felt it. I didn't feel that he was going to shoot people, but I felt that something was wrong with him, that I had to snatch him up and say, hey, what are you doing over here? I'm not prejudiced. I don't snatch white people up and say, hey, what are you doing over here? They do what they're here all the time. But him, I felt something with this kid. And I still today say, hey, that kid I talked to on Friday wasn't racist. But obviously he is. So he played me. I saw him. He went to his car over here, the blue car. He sat there for 20 minutes. Then he left. Oh, my fault.
What do you
One last thing. He said, are you going to be here tomorrow? I said, yeah, after 5. But I came earlier. And he came earlier. And I missed him by a minute because I went across the street.
think he would have tried to kill you?
That's the question I would like to ask him. Because I think that he asked me when I was going to be there, and he came earlier. I don't know, because I obviously don't like black people, but I don't know if he would have shot me or not. I don't want to find out, but I don't know. I think he would have shot me.
What do you make of an 18-year-old who said he started looking at 4chan and being influenced by different ideas at 16 and came to this conclusion that the white race was being threatened and he needed to do something about it?
Yeah, after hearing all that stuff afterwards, it's not the conversations we had about history here in America, who invented things in America. We talked about all the great things black people did here in America, and he talked about his own people, how they came to try to take over the whole world and were violent. So to hear the opposite of him saying that is really weird. But the issue, he was definitely a genius, but he was miseducated by whoever he was following. I don't know who the guy he was following, but obviously he miseducated him, and he rode with that.
How many people did you know who were killed in this
The first person he shot is a Puerto Rican lady that lives in his neighborhood. I don't know her name. She had a hard life. I seen she actually went to the store for her mother. I've never even seen her with groceries before. So to see that lady down on that ground like that was horrible. Deacon, he don't, everybody say people is good people and all that. He don't curse, he don't swear, he don't talk about people behind their back, he don't talk about people in front of their back. He don't even get involved. You want to get involved with some violence, he don't mess with that. He ain't mess, so for him dying of violence, it's just crazy to me that that man died in violence, helping people.
What do you make of Ms. Whitfield? Ms. Whitfield?
Who's that?
This is the commissioner's mom, former commissioner, fire commissioner.
I don't know nothing about that. I don't know nothing about that. I don't know. I maybe should, huh?
No, but thank you so much.
Oh,
You gave us plenty of
yes. Okay.
Just hold on. Just keep talking to each other. Let's get a wide setup shot real quick.
wide set of shot. We're just going to keep talking.
Okay.
Did you guys exchange information? Like, did you?
No. No. When
So you told him, one of the things you're saying he said is, are you going to be here tomorrow?
he said, are you going to be? That's the only real question he asked me.
And you said yes.
Yes. I told him 5.
And he said what you said about 5.
I said I'll be there at 5.
And you missed this by minutes.
He came at 2, but I came at 2 also. But I just wanted to get me something to drink.
Right.
And I was going home to go cut my grass that I still got to cut that ain't cut yet. But as I popped my juice, I heard a shot. I don't know nothing about no guns, but I knew that wasn't no firecracker.
Baada ya kuona baadhi ya clip ama matukio ambayo yakaendelea au ambao tukio litokee ama matatizo hao yatokee, ni kama hivyo mkuona ndugu zanguni, Marekani ichafuka, Marekani ichafuka. Kama unagaluka bakubahatika waita sehemu ya bulsho, basi kuimanye osevino wantu wano hivyo kuona kijana yuno baada yedi tukio dia dikatokee siku dia hadi kufafa kumemezwa baadhi ya meseji ambazo ambao kuamkia yasi nini ikugamba kwamba ikufuatilia ni maduka fulani, maduka fulani, maduka fulani, saa fulani achivamie mahali fulani, saa fulani achivamie mahali fulani. Licha mara ya kwanza nakagambwa yeye emndani mwe Facebook live wandu, lakini wakaisowera kwamba ni mzaa mwana mdodo aide ugaluka mbule kama hiyo, lakini mwisho kajamanya tukio hiyo ambayo hakuna mtu alitegemea male. Na kwa hivyo chuwe kama chuwe wanakumbusa chazidi kumkumbusha ni kwamba na cheimanye nyendo zetu, hasusan wakati mwenga chagambaga wazanano wekalisa mwinyumba ngoja nichijende jende nao kwa soko shitende vino jamani, nachigeuke makini na wazana, kwa sababu hause vino Marekani uko ikuelekea achikuielewa lakini yaonekana kabisa ukabila ulongozi ukabila na mahali unaguka wiaho vovose vyana vigaluke maendeleo na yagaluke bado wantu wavuza na kunyuma tu, kwa sababu inageuka jero kupatwa ntatizo kufosa we na familia yako yose nomwingira mndani mwe soko, bahati mbaya soko ije ivamiwa ghafla hamwitegemee, yagaluka kwamba ni mbuli ambayo njuku ama ikugwire ifamilia yenyu yose kwa mwenga. Licha wao wagamba kwamba kufa ni haki, lakini sasa kuna kufa ambako kwa kukaula umwenye na kuna kufa nako Mwenyezi Mungu mwenye akukadiri kipindi hicho kungu ufe. Kuna kuja ambo cha ukola cho wenye, kuna kuja ambo ukukawirwa ni wandu. Kwa hivyo nachigeukeni makini na nyendo zetu, wazana wako ukaita sehemu basi geuka makini kwamba vino hano vino nkuita hekala vihi, je wazanangu wose wafaya ni tenao ama hano vino wafaya chose chigeuke chimndani mno. Kwa hivyo ni chindu ambacho chikungwa chisinye longozi na kunyuma matukio dino, kwa sababu idi siku hiyo hiyo dimwenga kutokea matukio sehemu tatu tofauti, kutokea matukio sehemu tatu tofauti, na zose ni sehemu ambazo zivamiwe ndani mwa Marekani. Sehemu tatu kama sikukosea ni California na Texas, kose nako kuripotiwa vifo vya wandu. Kwa hivyo ndugu zanguni, nachigeuke makini na sehemu hizo ambazo wandu wakwita. Ila Kumbusa TV wamleterani siku ya jero, waamua kumleterani habari hiyo, na hakuna mtu mjeni kwamba hiyo ni remale, ila tu Kumbusa TV waona kwamba chuwakumbushe jamii yetu sonoche izimize zaidi, kwa sababu Marekani osevino ukwekuelekea hachino hakika nayo male. Kwa hivyo na kaeni chonjo sono mzimize kusubscribe na kucomment mwezi pechi zetu na zinaje tuchaita na ijodi mwenga tu ni Kumbusa TV ohose aja noite. Asanteni sana, gaukani na siku jedi.